Eneo la Kimbiji na leo tumefanya ziara ikiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa wa Pwani Alhaji Kunenge pamoja na kamati yetu ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mafia pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa nikiwepo na mimi mwenyewe. Kipekee kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan na kumpongeza kwanza kwa kukubali kwake na kuridhia kutoa fedha zaidi ya bilioni 9.4 kwa ajili ya ujenzi huu. Lakini kutenga fedha ni jambo jingine na kutoa fedha ni jambo jingine. Tumshukuru sana, mpaka hivi sasa mkandarasi wetu ameshalipwa yale malipo ya awali ya zaidi ya shilingi bilioni 2.8. Na kama tulivyokwisha kuona kivuko chetu kiko kwenye hatua nzuri. Wamesema wametengeneza zile apartment tatu za kwanza za chini na baadaye watakuja kuongezea nyingine itakapofika mwezi wa 11. Na utekelezaji wa kazi umefika asilimia 35 na malipo yamefika asilimia 30. Kwa utakuta kwamba baina ya kazi inavyofanyika na malipo havijapishana sana. Ni matarajio yetu kwamba itakapofika mwezi wa 11 tutapokea hayo makontena 10 ili kazi iweze kuendelea. Kama yalivyokwisha tolewa maoni kwamba kazi iongezeke spidi yake kidogo ili angalau kunako mwezi wa 4 wa 5 mwakani kazi iweze kukamilika. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Mafia kipekee kwanza tuwashukuru, tumshukuru Dr. Samia, lakini tuwashukuru wote wanaohusika na mradi huu kwa namna moja au nyingine. Ndugu zanguni, mahitaji ya kivuko hiki kwa wana Mafia ni makubwa. Kama mnavyofahamu, mwezi wa pili tulifanya kikao cha baraza la madiwani tukijumuisha pamoja na wananchi kwa lengo la kutoa maoni, na ilitolewa ahadi kwamba itakapofika mwezi wa 10 mwaka huu kivuko chetu hiki kitakuwa tayari. Lakini kumbe yale maoni tuliyotoa ndio yalikuwa yameenda kufanywa kazi. Baada ya maoni yale kufanywa kazi, ina maana kulitokea extension of time, kwa maana kuongezaji kidogo wa muda. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba kazi sasa iweze kufanyika kwa haraka ikibeba yale maoni na rai ile ya wananchi wa Mafia. Lakini tushukuru kwamba kivuko hiki kinaenda kuongeza idadi ya abiria watakaosafiri kutoka wale 200 ya MV Kilindoni 1 kwenda mpaka 300 kwenye kivuko hiki. Inakwenda kuongeza idadi ya mizigo. MV Kilindoni 1 sasa hivi inabeba magari 10 lakini mizigo ni tani 100. Hiki tunatoka kwenye magari 10 lakini idadi ya mizigo zitakuwa tani zaidi ya 120. Kwa hiyo kuna improvement hiyo inayoonekanika. Lakini ukienda kwenye Kilindoni 1 utaona kwamba kwenye lile eneo la kuwekea mizigo, mizigo yote inachanganywa tu. Zile zile beverage au hizi ambazo ni zinaweza kuharibika kwa haraka na ile mizigo mingine migumu. Kwenye kivuko hiki sasa hata katika design inaonekanika kwamba kutakuwa na eneo maalum ya kwenye uwekaji wa mizigo ambayo ile yenye kuharibika au ambayo haitahitaji usumbufu wa hapa na pale. Ukienda kwenye MV Kilindoni 1 kulikuwa hakuna hata eneo lile la kuhifadhia wenzetu maiti ambao tunasafirisha mara kwa mara kwenye eneo lile. Katika kivuko chetu hiki kipya tayari kuna eneo la kuhifadhia maiti. Katika MV Kilindoni 1 hakuna eneo hata abiria anapopata changamoto kupata huduma ya kwanza. Utakuta sasa kwenye kivuko hiki kuna eneo ambalo mtu yeyote akipata changamoto ya kiafya au tunaposafirisha mgonjwa, kuna eneo ambalo mgonjwa au yule atakayepata changamoto ndani ya kivuko anaweza kupata huduma akiwa ndani ya kivuko. Kwa hiyo maboresho ni makubwa kwenye kivuko hiki na idadi ya abiria itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunaamini kwa vile uhitaji wake ni mkubwa unaohitajika kwa hivi sasa, tuharakishe utekelezaji wa kivuko hiki ili kuhakikisha ndugu zetu wa Mafia na Watanzania kwa ujumla ambao wanapenda kutembelea Mafia waweze kupata huduma hii kwa haraka. Kwa hiyo sisi rai yetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ilikuwa ni hiyo, lakini tushukuru na tuwapongeze kwa hatua hii ambayo iliyofikia, na sisi kwa sababu ni sehemu ya serikali tutahakikisha kwamba pale ambapo pana changamoto yoyote tunakwenda kutatua changamoto hizo ili kazi yetu hii, ile target tuliyoweka ya kuwafikia wana Mafia na Watanzania kwa ujumla iweze kufikiwa. Niwashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Sisi kama kamati ya siasa ya wilaya ya Mafia, kwanza tumekuja kuangalia kivuko chetu kipya ambacho kinakusudiwa kumalizika ujenzi wake mwezi wa 8 mwakani, lakini kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa yapo ambayo ameyatoa tuweze kivuko hicho kukamilika kabla ya mwezi huo, kwa sababu kama matirio yale muhimu yataletwa kwa wakati. Kivuko chetu tumekiona kivuko ambacho kwa kweli Kimekidhi vigezo ambavyo wananchi wa Mafia walikuwa wanavitaka, sababu ambazo zitakuwa zimetolewa katika kivuko hiki kipya. Tunategemea kitakuwa ni kivuko ambacho kimekamilika na kitakuwa kivuko kizuri kwa ajili ya safari kati ya Mafia na Nyamisati. Kivuko hicho kwa ujumla kinatumia zaidi ya shilingi bilioni 9.4, fedha ambayo imetolewa na rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa kazi kubwa ambayo mheshimiwa mbunge ameifanya jimbo la Mafia kamilika nafikiri mwezi wa nane, kama ambavyo maelezo ya awali yametolewa. Lakini kama Chama cha Mapinduzi, huu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 tulieleza kabisa kwamba tutatengeneza kivuko cha pili cha Mafia kati ya Mafia na Nyamisati. Kwa kweli tunampa hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan, tunampongeza mheshimiwa mbunge kwa mawazo yake ambayo amepewa kwa Mama Samia Suluhu Hassan, na jambo hili linaweza kukamilika. Lakini pia tunamshukuru zaidi mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa ukaguzi wake wa mara kwa mara kuhakikisha kwamba kivuko hiki kinakwisha kwa wakati ili kuweza kuondoa adha ya usafiri katika kisiwa chetu cha Mafia. Kama Chama cha Mapinduzi tunatekeleza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tunategemea wananchi wa Mafia kitakapokamilika kituo hiki katika swala la usafiri tutakuwa tumemaliza kwa hatua ya kwanza. Manake Mafia inapanuka, Mafia inakuwa, na mnatambua sasa hivi tulifanya Mafia Island Festival, idadi ya watalii Mafia inaongezeka, idadi ya wageni inaongezeka, kwa uhitaji wa vyombo vya usafiri nayo pia itaongezeka. Sasa baada ya kivuko hiki ambacho ni landing craft kama cha kwanza, tunategemea kivuko cha pili hakitokuwa, kivuko cha tatu hakitokuwa tena landing craft. Tunataka kivuko ambacho kitakuwa kinatembea kwa kasi zaidi, lakini kinabeba tu abiria, kwa sababu vyombo viwili vinakidhi kabisa vigezo vya uchukuaji wa mizigo ambayo iko pale Mafia. Shukrani sana Mama Samia Suluhu Hassan, tuko pamoja nawe mitano tena.